Upepo mtulivu unaovuma kwenye pwani ya Wichlum katika ziwa Victoria unaweza kukufanya ukafikiri hali yote shwari. Na ingawa taswira hii ni nzuri, picha ni tofauti kwa wavuvi eneo hili, kwani upepo aina yake unatishia maisha yao. Katika juhudi za kutafuta riziki, wachimba mchanga eneo hili wamefikia kuchimba hadi kwenye ufuo, na shirika la kuhifadhi mazingira Nema linasema shughuli hii imepelekea uharibifu mkubwa wa mazingira, hapa fuo zikizidi kubomoka na maji yakizidi kuingia kwenye mashamba.
Environmentally, the damage is quite high, and that's why we are really coming together with other lead agencies to show the community that that one is, they're doing it, harvesting in a very unsustainable manner.
Wavuvi eneo hili wanahoji kuwa shughuli za kuchimba mchanga kwa wingi zimepelekea biashara yao kuathirika vikali na kuwakosesha kipato.
Kando kando ya baharini kulikuwa na vitu kama papyrus reeds ambayo tulikuwa zimemea hapa, na ubaya vile walikuwa wanatoa mchanga, wakatoa mpaka wakang'oa hizo vitu zote, mpaka siku hizi samaki zote ambayo walikuwa zinatega karibu na baharini, kando kando baharini, zote zimekimbia.
Na sasa wanalazimika kutumia masaa mengi kuvua angalau kushika samaki kwani wameadimika.
Tulitega hii ilikuwa saa 11 za usiku alfajiri. Sasa saa 11 mpaka itagoa saa 6.
Umoja wa Ulaya ulikuwa umefungua kituo hiki cha kuhifadhi samaki chenye thamani ya shilingi milioni 27 katika ufuo wa Wichlum uliokuwa ukisaidia wavuvi kuweka samaki zao na kuzuia zisioze kabla ya kusafirishwa hadi kwenye masoko. Lakini wachimba mchanga wamevamia eneo hili hadi kwenye kiwanda hiki. Ndani ya kiwanda hiki shughuli zimedidimia kila uchao. Wengi wa wavuvi hapa wakilazimika tu kulitupia jicho, wasipige hatua kuelekea ndani yake, wakihofia kuta zake zitaporomoka.
Sasa vile wakang'oa mchanga hapa, maji yakasongea mpaka ikafika kwa hii jengo. Saa hii madhara ya hii jengo tunaona ya kwamba inaweza kuanguka kwa ajili maji inapiga yeye direct.
Kwa wavuvi hapa wenye mashua, ingawa safari yao kutoka ziwani huwa na changamoto, wanapofika ufuoni wao hushindwa kuegesha mashua hizi. Fuo zikiwa zimechimbwa, wanalazimika kuacha mashua majini wakiwa na tonge la tumaini hazitaharibiwa na mawimbi.
Kuna wengine ambao wanang'oa mchanga mpaka imebaki tu mahali pa jiwe, na maboti yenyewe hawezi kuvurutwa ama hawezi kugoa hata ikiwa kwa emergency.
Shule ya msingi ya Otuoma. Idadi ya wanafunzi katika shule hii iliyoko eneo la Siaya imezidi kupungua kila uchao, wanafunzi wengi wakiacha masomo na kujihusisha na biashara ya kuzoa mchanga ili wapate fedha.
As early as class 4, 5, up to class 8. So they work there, and this actually make them get out of the school, because when they are used to this money they are getting from the work, they now tend to think that they can now depend on themselves.
Idara ya kuhifadhi mazingira Nema pamoja na uongozi wa kaunti ya Siaya unahoji kuwa ingawa vita dhidi ya uharibifu huu wa mazingira unaendelea, changamoto bado zingalipo.
We try to deter this, but the county government take revenue from these people. Any lorry that passes, they take revenue. So there is a conflict of interest.
Ingawa kwa sasa hali inazidi kudidimia, shughuli ya kuzoa mchanga inazidi kutishia si tu kipato cha wavuvi bali pia kizazi kijacho kwa jamii inayoishi karibu na Wichlum. Victor Kenani, Citizen Nipashe.